Ah, yes. Shalom, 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 shalom tena. Mungu akubariki sana popote pale ulipo tena.
This is the house of worship.
Yes, yes.
This is the place of praise, where every demon trembles, where we proclaim your
Wherever you are, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nataka nishare tena nawe wakati huu something powerful.
This is a house of healing.
As I promise you kwamba chochote kile ambacho Roho atazungumza na mimi immediately nitazungumza na wewe.
Our hearts are full of faith.
Shalom, shalom, shalom.
You have our full attention.
Chochote kile ambacho Roho atazungumza na mimi nitazungumza na wewe.
You have the final say.
Nimekuja kurealize kwamba Roho anakuwa anazungumza na mimi vitu vingi, lakini ninakuwa ninasahau. Kwa hiyo kila atakachozungumza na mimi nitazungumza na wewe. Ni wakati wako pia huu kuhakikisha unaweka notification on kwenye kurasa zetu zote, YouTube, wale ambao hawaja subscribe kwenye YouTube channel yetu ni @BishopEmmanuel. Tuna Facebook ni Bishop Emmanuel, tuna TikTok ni Bishop Emmanuel. Kwa hiyo nitajaribu kuwa online mara kwa mara. Trust me, tunapoelekea mwezi wa 12, trust me, tunapoelekea mwezi wa 12, kuna kitu kinataka kufanyika. Kuna kitu kinataka kufanyika, na it is only those who are spiritual, wale ambao wanaweza wakawa kiroho zaidi, ndio wanaweza wakaelewa kwamba kuna kitu kinafanyika. Kuna uwezekano jambo hilo likawa linafanyika tunapomaliza mwaka huu au tunapoendelea tena kufuata mwaka mwingine, kuna kitu kinatokea. Kuna kitu I can sense it in the spirit. I can feel it in the spirit. I can sense it in the spirit. Please, if you are tagging somebody, tag somebody. Let her know kwamba I am online. This is a house of miracle. Yes, this is a house of miracle. I am here to talk to you. I am here to take these things into another level of spirituality. Nitajaribu sasa kupeleka hili jambo kwenye level nyingine zaidi ya kiroho. Please tag somebody, invite someone, let someone know kwamba niko online, ili na yeye ajifunze kitu. I am here to talk to you. I am here to talk to you. I am here to announce something to you wherever you are. Tag somebody, let somebody know kwamba niko hewani. Share na wengine, invite wengine pia. God bless you, God bless you, God bless you. And tafadhali kama unaweza ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi, I will love to know where are you following from, where are you listening from. If you are live, tag your name, type your name, where are you from, unafuatilia kutoka wapi. Nitafurahi sana kusikiliza. Wakati ninaendelea kuzungumza na wewe, please unaweza ukanisaidia kuendelea kushare, unaweza ukanisaidia kuendelea kujulisha wengine. Nataka ni share na wewe kitu ambacho ni so powerful, so so powerful, so so powerful, so so powerful. Sitaki nipoteze muda sana. Unaweza ukaendelea kunisaidia kuinvite wengine, ukaendelea kutag wengine, wajulishe wengine kwamba niko hewani sasa hivi. Yes, Rehema, Mungu akubariki sana. From Dar es Salaam, Mungu akubariki sana na kufuatilia kutoka Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Kama unaweza ukashare na wengine Finland, Rehema, Mungu akubariki sana. Naangalia kutoka Mwanza, Mungu akubariki sana. Yes, quickly nataka tufanye jambo la kiroho, na if you have time please listening. If you have time, tumia muda wako kusikiliza. Hakikisha pia unaweka notification on, kwa sababu kila kitu ambacho Roho atazungumza nitazungumza na wewe. Nataka nianze kwa kusema hivi haraka haraka kwa sababu kuna kitu nitataka nikizungumze. Watu wa Mungu, neno lolote la mtumishi wa Mungu au neno lolote la mtu wa kiroho, hilo neno lina uwezo wa kubadilisha atmosphere yako ya kiroho. Just imagine, Neno lolote la mtumishi wa Mungu yote yule, au neno lolote la mtu wa kiroho, tamko lolote lile la mtumishi wa kimungu wa Mungu au tamko lolote lile la mtu wa kiroho lina uwezo wa kubadilisha atmosphere yako, lina uwezo wa kubadilisha hali yako ya kiroho. Your spiritual atmosphere is matter the most. Hali yako ya kiroho ina matter the most. Kumbuka niliwahi kusema kipindi cha nyuma, your atmosphere inaweza pia ikawa strong kiasi kwamba ikakuamulia ni nani aje kwenye maisha yako, ni nani aondoke kwenye maisha yako, ni vitu gani vije kwenye maisha yako, ni vitu gani viondoke kwenye maisha yako. Your atmosphere matter the most. Ndio maana unaona mtu kama Yakobo, sio Yakobo yule alikuwa ni Isaka, wakati anawabariki watoto wake wawili, Esau na Yakobo. Wakati Isaka anawabariki watoto wake wawili, lilipokuja swala la kumbariki Esau, anasema tazama harufu ya mwanangu ni harufu ya shamba kama shamba alilolibariki Bwana. Esau wakati anambariki, my Lord, my Lord, I am here to expose something very powerful. I am here to expose something powerful. Wakati Isaka anawabariki watoto wake wawili ambapo ni Esau na Yakobo. Wakati Isaka anawabariki watoto wake wawili ambaye ni Isaka, ni Yakobo na Esau, huyu mzee alidili direct moja kwa moja na atmosphere na hali ya kiroho. Alidili na hali ya kiroho ya mtoto wake ambaye ni Yakobo. Huyu mzee alielewa kwamba kama atataka mtoto wake abarikiwe, kitu cha kwanza cha kudili nacho ni his spiritual atmosphere. Ndiyo maana unaona anasema tazama harufu ya mtoto wangu ni harufu nzuri kama ya shamba alilolibariki Mungu. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba Isaka anazungumza maneno haya juu ya Yakobo wakati anambariki Yakobo. Na kumbuka Yakobo alikuwa anaiba baraka za ndugu yake anayeitwa Esau. Wakati anaiba hizi baraka, baba yake wakati anambariki anasema tazama, tazama harufu ya mtoto wangu ni harufu nzuri kama ya shamba alilolibariki Bwana. Harufu inayozungumziwa hapa ni ya kiroho, ni atmosphere, ni hali ya kiroho ambayo Isaka aliweza kuinotify, aliweza kuigundua, aliweza kuifahamu ilikuwa ndani ya Yakobo. If that is the case, watu wa Mungu, nimesema tamko la mtu yoyote wa kiroho au tamko la mtumishi yoyote wa kimungu lina uwezo wa kudeal na your atmosphere. Lina uwezo wa kubadilisha mazingira yako ya kiroho. Lina uwezo. Watu wa Mungu, wakati mwingine watu wengi wana mazingira ya kiroho magumu kiasi kwamba vitu vinavyokuja kwao vyote vinaondoka. Watu wanaokuja kwao wote wanaondoka. Wana mazingira magumu sana ya kiroho. If you are under of my voice, if you are under of my voice, na unasema mtumishi, kila ninachokifuatilia anakuja mtu mwingine anakichukua. My God, my God. Kama unasema mtumishi wa Mungu, kila ninachokifuatilia anakuja mtu mwingine na kukichukua. That means you fight a lot. Unaweka nguvu zako sana, unaweka juhudi sana juu ya jambo fulani, alafu anakuja tu mtu anachukua kile kitu ambacho ulikitabikia wewe. I am here kuzungumza na wewe kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao neema ya kukusaidia Mungu ameiweka ndani ya huduma hii kupitia mimi. Kama unasema mtumishi, nimekuwa nikifight sana, mtumishi, nimekuwa niking'ang'ana sana kwenye swala la mahusiano, nimeng'ang'ana sana, ghafla yule mtu akachukuliwa na mtu mwingine, ghafla akaoa mtu mwingine. Mtumishi, ninapambana sana, alafu anakuja mtu mwingine hakuna kitu kinaumiza kama kuna vitu ambavyo unavipenda, unavistruggle, unang'ang'ana kuvipata, alafu anakuja mtu mwingine anavipokea kiurahisi. That is a kind of love, that is a kind of life ambayo sitaruhusu mtu yoyote aliyeko chini ya huduma hii aishi. Sitaruhusu mtu yoyote aliye chini ya huduma hii aishi. If you are under of my voice now, au utakuja ukakutana na Utakuja ukakutana na sauti hii, utakuja ukakutana na ujumbe huu. Unasema, mtumishi, nimekuwa nikifuata vitu vingi, nikifuatilia mambo mengi, lakini anakuja mtu mwingine anachukua kiurahisi. Kazi ilikuwa ni ya kwako, umeiombea, umeng'ang'ana, umepambana, ghafla unakuja kusikia ile kazi amechukua mtu mwingine. Ni kesi kama hizi tulizonazo kila siku. Mtu anakuambia, mtumishi, niliingia kwenye relationship, yule mwanaume akaja akaoa mtu mwingine. I say, as long as I live and as long as God live, kama uko chini ya huduma hii, hiyo anointing haitaendelea kutembea na wewe. Hiyo anointing haitaendelea kutembea na wewe. Watu wa Mungu, let me tell you one thing. Watu wanatengenezwa. Kuna kitu tunachokiita mystery of men. Watu wanatengenezwa, watu wanatengenezwa. Na kama utashindwa kuelewa hiki kitu kinachoitwa siri ya watu, kuna watu tunaowaita ni destiny helpers. Watu wa Mungu, kuna watu tunaowaita ni destiny helpers. Destiny helpers ni wale watu watakao kuja kwenye maisha yako, wanakuangalia si lolote si chochote, alafu wanaona kitu ndani yako, wanataka kukusaidia. Moja kati ya destiny helpers ambao ukiwakosa maisha yako umekosa kabisa, hatima yako umekosa kabisa, ni destiny helpers anayeitwa man of God, woman of God. Kuna watumishi wa Mungu ambao wamekuwa assigned kwa ajili ya watu fulani tu. My Lord, my Lord, my Lord. Ninafikiri kwamba ninazungumza mwenyewe. Kuna watumishi wa Mungu ambao wamekuwa assigned kwa ajili ya hatima za watu fulani tu. Kuna watumishi ambao Mungu amewapa upako kwa ajili ya kuhakikisha watu fulani wanafika kwenye hatima zao. If kama wewe uko chini ya huduma hii, kama uko chini ya huduma hii, please nisaidie kushare. Nimesema huu ni mwisho wa mwaka, huu tunakaribia mwisho wa mwaka, alafu kuna kitu ninakisikia. Kuna kitu ninakisikia. Kama wewe ni mmoja wapo na unasema nimekuja kwenye huduma hii kwa sababu Mungu amenileta ili nisaidiwe na wewe mtumishi kufika kwenye hatima yangu. Kama unasema wewe mtumishi ni mmoja kati ya destiny helper wangu ninaowahitaji, I am here for you. I am here to announce. Niko hapa kutangaza. Hakuna mtu ataishi maisha ya kwako ambayo ulikuwa unapaswa kuyaishi. Hakuna mtu yoyote yule, hakuna mtu yoyote yule atapokea baraka zako ambazo ulikuwa unapaswa kuzipokea. Nimesema kuna kitu hicho kinaitwa destiny helpers. Watu wa Mungu, kama tuna destiny helpers, tuna kitu kingine pia kinachoitwa destiny destroyers. Destiny destroyers. Ndiyo maana kwa sababu tuna waharibifu wa hatima. Kama tuna waharibifu wa hatima, watu wa Mungu, ndiyo maana Mungu atainua watu wa kiroho ambao kwa kupitia miavuli yao, kwa kupitia nguvu zao, kwa kupitia uwezo wao, wale watu wanakulinda na waharibifu wa hatima wote. Ninataka nizungumze na wewe, kama kwenye maisha yako kulikuwa kuna destiny destroyers yoyote yule. Kama kwenye maisha yako kulikuwa kuna destiny destroyers yoyote yule. Hawa destiny destroyers kazi yao ni kuchunguza maono yako, ni kuyafahamu maono yako, alafu wakaanza kutumia mbinu, ni kufahamu siri zako, ni kufahamu mafanikio yako, alafu wakaanza kutumia mbinu aidha za kiroho au za kimwili na kuangamiza yale maono yako. I am here. If you are under of my voice, if you are under of this anointing, if you are under of this grace, I am here to announce you. As God live and as long as I am living, hakuna kitu kitaharibu tena baraka zako. Hakuna kitu kitaharibu tena baraka zako. Watu wa Mungu, nataka ujumbe huu wafikie watoto wangu wa kiroho popote pale walipo. Nataka, kuna uwezekano ikawa wewe pia sio mtoto wangu wa kiroho, lakini unasema mtumishi, huu ujumbe ni wa kwangu.
Na nasikia Mungu ameniita kwa ajili ya huduma hii, amekuleta kwa ajili ya huduma hii. Na watu wa Mungu, nataka nizungumze na watoto wangu wa kiroho wote, wale ambao wanasema I am assigned under this anointing, niko chini ya upako huu, niko chini ya nguvu hii, niko chini ya neema hii, nimeona kitu kwenye upako huu, nimeona kitu kwa mtumishi. If you are under of my voice, nasikia Mungu akiniambia kuna vitu vimechukuliwa kwako. I don't know who am I speaking to, and this is not a declaration, this is a prophecy. Haya sio matamko, huu ni unabii. Nasikia Mungu akiniambia nimwambie mtu mmoja, kuna vitu Mungu alivyoviweka kwako tangu vizazi 7 vya nyuma vilivyopita, lakini vitu hivyo viliibiwa kwako vizazi 7 nyuma vilivyopita. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. There is something. Mchana nimetangulia kukuambia, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Mchana nimetangulia kukuambia kwamba watu wanabeba vitu usivyovijua. Watu wana vitu usivyovijua. Nimesikia Mungu akiniambia niwaambie hawa watu, kuna vitu Mungu aliviweka ndani yenu, lakini hivyo vitu vimeibiwa. Back to generation, vizazi hadi vizazi vilivyopita. Shetani ana uwezo wa kuiona future ya mtu hata kabla mtu huyo hajazaliwa, hata kabla mtu huyo hakujawa na plani ya kuzaliwa kwa mtu huyo. Shetani ana uwezo wa kuiona hiyo future. Mungu ananiambia kuna vitu viliibiwa ndani yako. As God live and you are under of this anointing, ninazungumza total restoration, ninazungumza kurudishiwa moja kwa moja kwa kitu chochote kile ambacho adui alikiiba. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Nataka nizungumze na mtu, kama kuna kitu chochote kile ambacho Mungu aliwekeza ndani yako, kuna kitu chochote ambacho Mungu aliweka ndani yako, lakini shetani akakiiba kupitia wazazi wako, akakiiba kupitia mababu zako, akakiiba hata kabla hujazaliwa, akakiiba ile siku uliyozaliwa, akakiiba wakati unafanya tendo la ndoa, akakiiba sijui wakati gani. I am here to prophesy, you will live your life. You will live your life. Enough is enough of seeing a great man struggling. Enough is enough of seeing watu ambao Mungu aliwekeza hazina kubwa ndani yao, watu ambao Mungu aliweka vitu vikubwa ndani yao, wakiishi maisha ya kawaida tu. Kumbuka, nilisema kama ukiangalia vitu kwa namna ya kawaida tu, utaishi maisha ya kawaida siku zote. Kama Mungu atakuletea destiny helper yoyote yule, lazima kuna vitu uvifanye kwa huyo destiny helpers. I recognize. Watu wa Mungu, nilisema hivi. Nilisema kuna watu wengine kwa sababu ya anointing walioibeba ni hivyo anointing, hata wakikutana na destiny helper wao, hata wakikutana na wasaidizi wa hatima yao, wale wasaidizi wa hatima hawawaoni na wanatoka wanaenda kuwasaidia watu wengine, ili hali walikuwa wamesimama nao, ili hali walikuwa. Si upige kelele useme sio mimi kwa jina la Yesu. Wewe unakutana na msaidizi wa hatima yako kabisa, yule msaidizi wa hatima hakuoni, anaondoka anaenda kumsaidia mtu mwingine. That kind of evil anointing ambayo watu wameibeba. I am here. Watu wa Mungu, kuna maisha nilionayo leo, kuna kitu nilichonacho leo, kuna ufemasi nilionao leo, sikuwa nao mpaka nilipokutana na watu wa kiroho. Nilipokutana na mtu wa kiroho, nika recognize, nikagundua kwamba mtu huyu ana kitu fulani, nikaamua kunyenyekea kwake, nikaamua kujitoa kwake, nikaamua kufuatilia kutoka kwake. The moment ni watu wa Mungu, wakati mwingine unapotambua kwamba huyu mtu ni wa kiroho na ni mtu wa kunisaidia kwa kile nilicho nacho kwa ajili ya hatima yangu, kwa sababu mara nyingi destiny helpers Wa kiroho ambao ni hao watumishi wa Mungu, nini na nini. Hao destiny helpers kazi yao ni kukusaidia kiroho. Kumbuka, ukisaidika kiroho hata kimwili utasaidika. Ukisaidika kiroho hata kimwili utasaidika. Kuna watu wanapiga makelele leo, ndugu yangu ana pesa anisaidie, dada yangu ana pesa anisaidie, marafiki zangu wana uwezo wa kunisaidia. Shida sio wao, ni kwa sababu kiroho kuna kitu kinazuia usisaidike. If you meet a right man of God, a right woman of God, anaweza akakusaidia kiroho. Akikusaidia kiroho, read your Bible. All great men in the Bible tunaowasoma walifikia ile greatness baada ya kusaidiwa na watumishi wa Mungu. All great men. Soma juu ya kina Samsoni, soma juu ya kina Daudi, soma juu ya kina Samueli. All great men unaosoma kwenye Biblia walisaidiwa baada ya kukutana na watumishi wa Mungu. Nataka nizungumze tena na mtu. Natamani ujumbe huu wafikie wote, kwa sababu kuna kitu ninakisikia mwezi huu wa 12. Kuna kitu ninakisikia tunapoelekea mwezi huu wa 12. Kuna namna Mungu anataka kutengeneza kitu. Kuna mtu ambaye Mungu anataka kumtengeneza kwenye huduma hii. Watu wa Mungu, iko hivi. As long as umegundua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ana kitu cha kwangu, na nisema huwezi ukatembea na mtu kama haujawa na mafunuo ya kutosha juu ya huyo mtu. Hauwezi ukasema huyu mtumishi nitaenda naye kama hauna mafunuo ya kutosha juu ya huyo mtu. Nilisema jambo hili watu wa Mungu, mwezi huu wa 12 ni mwezi unaotumika kiroho kwa ajili ya kuzaa mwaka mpya. Kwa hiyo preparation ya jinsi ambavyo mwaka mpya utakuwa huwa unaanza mwezi wa 12 tunaoendea. Sijajua kwa nini anointing ya Mungu imekuwa so strong ndani yangu, na ninaona kuna kitu kinatokea kwenye huduma. Watu wa Mungu, naposema kuna kitu kinatokea kwenye huduma, sio kwa ajili ya mimi, ni kwa ajili yako, kwa sababu hii huduma isingekuwepo kama wewe. Kuna kitu nakiona kabisa kwenye huduma tunapoenda huku mbele. Kuna kitu nakiona kabisa kwenye hii huduma tunapoenda huku mbele. Nataka wale watu wanaosema kuna kitu kiko kwenye hii huduma kwa ajili yangu, kuna kitu nakiona kwenye huduma kwa ajili yangu, nataka hao watu wawe serious kabisa, waseme tutasimama kuinua mikono ya hii huduma. Tutasimama kuinua mikono ya hii huduma. Watu wa Mungu, mikono ya huduma inapaswa kuinuliwa. Mikono ya huduma inapaswa kuinuliwa. Na kadri mikono ya huduma inavyo, only spiritual people wanaweza understand this. Mikono ya huduma inaweza ikainuliwa. Kuna kitu nimekisikia Mungu akiniambia niinulie tena wale gold partners, niinulie tena wale silver partners, kwa sababu niliwaleta kwa sababu maalum. Nataka watu wa kuinua mikono ya hii huduma. My God, my God. Nataka watu wa kuinua hii mikono ya huduma. Kama wewe ni mmoja kati ya watu unasema kuna portion yangu, kuna provision yangu, kuna kitu changu huku kwenye huduma, kuna mahali nitavuka kwenye huduma. Na kuvuka kwako ni kusubmit kwenye hiyo huduma, ni kuiona hiyo huduma, ni kuinua mikono ya hiyo huduma. If you are the one, if you are the one, nataka makundi mawili tu. Either uliwahi kuwa kwenye makundi yao zamani au haukuwa. Nataka gold partners na nataka silver partners. Kazi yetu ni kuinua mikono ya hii huduma. Na tutaanza immediately. Tutaanza jambo hilo immediately. Mwisho wa mwezi huu wa 11, tutaenda mwezi wa 12. Tutafanya hivyo kila mwezi baada ya mwezi. Alafu tuone kile kitu ambacho Mungu atafanya kwetu. Watu wa Mungu, nahitaji gold partners ambao they are ready kuinua mikono ya hii huduma. Kama wewe ni mmojawapo unasema, mtumishi, nipo tayari kuinua mikono ya hii huduma, kila mwezi nitafanya kitu kwa ajili ya hii huduma, ili Mungu arudishe kile kilichoibua ndani yangu vizazi na vizazi, ili Mungu anipeleke kwenye hatima yangu. Na uwe serious, please niandikie message kwenye WhatsApp number 0, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Sitaki watu wanaotania, kwa sababu ninaona mara nyingi watu wakifanya utani. Haukuelewa usifanye. Acha watu walioelewa tu. Acha watu walioelewa tu. Acha watu walioelewa tu. 0653 83 41 63, 0653 83 41 63. Narudia tena hii namba 0653 83 41 63. Narudia tena 0653 83 0653 83 41 63. Mara ya mwisho 0653 83 41 63. Niandikie message kwa WhatsApp namba hiyo, niambie mtumishi, mimi nitasimama kuinua mikono ya huduma hii. Alafu nitakuwa ninazungumza na wewe, nitakuwa nikikuombea, nitakuwa nikitamka matamko kwenye atmosphere yako kila mwezi, ili nione umefika kwenye hatima yako. Sijui ujumbe huu ni kwa ajili ya nani, lakini nasikia kuna watu ninapaswa niwapeleke mahali. Kwenye biashara kuna watu napaswa niwapeleke mahali. Kwenye huduma kuna watu napaswa niwapeleke mahali. Kwenye kazi ya ajira kuna watu napaswa niwapeleke mahali. Kwenye ndoa kuna watu napaswa niwapeleke mahali. There is anointing kwa ajili ya kuwasaidia watu. There is anointing kwa ajili ya kuwasaidia watu. Anointing inafanya kazi pale ambapo una partner na hiyo anointing tu. Upako huo unafanya kazi pale ambapo una partner na huo upako tu. You recognize the anointing. You honor the anointing kwa kufanya kazi na hiyo anointing. Anointing inafanya kazi na wewe. Sijajua ujumbe huu ni kwa ajili ya nani, lakini I wish watu wenye macho, watu wenye uwezo wa kuona, watu wenye uwezo wa kusikia mambo ya kiroho, watu wenye ufahamu juu ya mambo ya kiroho, tap into this anointing. Niandikie message kwa WhatsApp namba hiyo, alafu tuone kile tutafanya. Tutaanza immediately mwezi huu wa 11, kwa sababu kuna kitu nimesema tutaanza mwezi wa 11. Mwisho wa mwezi wa 11 huu tunapomaliza tutaanza. Mwisho wa mwezi wa 12 tutaenda, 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 tutaenda mpaka tutakapofika sehemu fulani. See you on the top of your destiny. Tukutane kwenye mlima, mwisho wa kilima cha hatima yako. Kuna watu nitawasukuma. Nitaweka pia linki hii kwenye BO. Unapofungua tu ukurasa wetu pale mbele huu wa Instagram, pale mbele tu utakutana na huu na linki kwa ajili ya hawa watu niliowataja. Wale ambao watashindwa kwa sababu ninasikia kuna watu wengi. Kuna wale gold partners, kuna watumishi fulani ninawaona ambao nimeanza nao. Please come, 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 come. Kuna wale elders ambao Mungu anaweza akagusa pia. Yes, come, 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 come. As long as ujumbe huu umekuhusu wewe, come. Nitaweka linki kwenye ukurasa huu pale mbele. Ukifungua tu utakutana na hiyo linki ya WhatsApp. Ukiweza kujoin, join. Tuone kile kitu Mungu anasema. Tuone kile kitu Mungu anafanya. Kumbuka nimekuambia watu wanatengenezwa. Watu wanatengeneza. Watu wa Mungu, watu wanatengenezwa. Watu wanatengenezwa. Tunaomba ututajie tena namba 0653 83 41 63. 0653 83 41 63. Hiyo ni nambari ya WhatsApp tu. Niandikie WhatsApp, niambie mtumishi, mimi ni mmoja kati ya watu watakaosimama kuinua mikono ya huduma hii. Alafu tuone kile kitu Mungu ataendelea kusema na sisi. Mungu akubariki sana. Sijui ni kina nani. Kuna watu natamani kabisa, kwa sababu wakati ujumbe unakuja kuna watu niliwaona natamani niwatag, lakini najua utawafikia tu. Kuna watu natamani niwatag. If you are the among of them, come, come. Mungu ni wa ajabu sana. Mambo ya Mungu ni ajabu sana. Mambo ya kiroho yana vitu vingi ndani yake. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tena utakapopata neema. Endelea kuweka notification. Nimesema safari hii kila kitu Roho atakachoniambia nitakileta. Kwa nini? Najua Roho anakileta kwa ajili ya mtu fulani tu. I'm telling you. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Tukutane kwenye WhatsApp hawa ambao wanasema ni sisi. Yaani tamani watu wote kwenye huduma wakimbilie, kwa sababu kuna kitu ambacho ninakiona kinafanyika. God bless you. Shalom, shalom, shalom.